Karibu tena mtazamaji, na asante sana kuendelea kuwa nasi. Wahadhiri wa vyuo vikuu nchini wamepiga hatua muhimu kwa kutangaza kuanza kwa mgomo wao usiku wa leo kuanzia saa 6. Hatua hii inatarajiwa kuathiri shughuli za masomo katika vyuo hivyo, na wahadhiri wamesema wanafanya hivyo kutokana na sababu mbalimbali za msingi. Mwanahabari wetu Faith Nyongesa na maelezo zaidi.
Viongozi wa muungano wa wahadhiri nchini UASU wakiongozwa na Katibu Mkuu Daktari Constantine Wesonga wametangaza kuwa wahadhiri wote watajiondoa kazini hadi matakwa yao yatakapotekelezwa.
If you have given a member 7%, it will show. And we are not dealing with the illiterate people. Don't know how to calculate 7% and 4%. So you cannot cheat them. And you want UASU officials to be part of that manipulation? That one we will not do. I want to tell UASU members wherever they are, just work today up to midnight. Work today up to midnight. Midnight, with 1 minute, down your tools.
We must honor the return to work formula. We must honor the recognition agreement that we have. And we are also telling the government that it is time CBAs are negotiated in time. When there is delay in negotiation, somebody starts sitting back and saying this figure is too high. If CBAs are negotiated and implemented in time, nobody would have a problem, and that's what we are calling for. We cannot be at the end tail of our CBA and we are still being taken round and round in circle.
Wanalalamikia kutopatiwa umuhimu na serikali ambayo imekiuka mkataba wa kurejea kazini ulioafikiwa. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Faith Nyongesa.